Kujiliwa na mkeo akupangie, mimi nitakujilia siku fulani na fulani. Haya, utakuja kivipi? Aweza kwambie nitakuja kwa sura za mwanadamu, niingie kama kawaida. Haya, hilo litakuwa halijambo, kwa sababu wenye kushuhudia watashuhudia kwamba kwa hu mwanadamu. Lakini kuna kusema sitaki, hataki hata kwa harufu ijulikane kwamba kwa huu kiumbe chengine alotangamana na mwanadamu. Kwa hivyo atakuja kivile vile kijini jini, kuja kijini jini iwe kwamba saa kadhaa, siku kadhaa, ikiwa mimi nitakuja kutembelea, basi utapasuka mwangaza kwenye ukuta. Ukiona mwangaza usishtuke wewe, basi mara utaniona niko kwenye kitanda. Sasa wewe umekaa kwenye kitanda, mara ukishtuka mtu amekukalia. Hebu niambie maisha kama haya. Wakati wa kuagana, haya sasa kwa heri, mwangaza ule nini, hakuna, itakuwa mambo ya dhiki. Ndipo wengine wakapinga wakasema japo kuwa uwezekano hilo si kwamba kuwa hakuna, liko na visa chungu mzima watu kutangamana na hao, lakini walokataa walisema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu atuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, katika alama zake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum ni kuwaombia nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wanawake, litaskunu ilaiha. Sasa jini si min anfusikum, wakapinga hivyo. Walikulli wijhatun huwa muwalliha, lakini kupingika la kutangamana pia, lakini kujiepusha la mtu kuoa banu jinsihi ni aula zaidi, na yote ni kwa sababu wa pirika pirika nyingi za watu kama hawa. Sasa usiridhishe ndugu yangu kumridhisha jini kabisa. Taka pete, sikupi pete. Tamtesa mtoto wako, tutapambana hivyo hivyo. Haya, mtamuua, hukumuumba, huwezi kumuua. Na ikiwa hakuna budi utamuua mwanangu, iwe sababu ni wewe, na wewe itakuja siku utakufa. Japokuwa utakuwa una challenge na yeye na matumbo kukatika kwa sababu mwanao yule anaoteseka, lakini shati mbinu, zikikosekana mbinu ndio utapotea mahesabu kabisa, na itakuwa ni mwenye kuangamia kabisa, na hili ndilo lengo lake. Kwa hivyo hapa mtu takachunge sana, na kwa mara ya kwanza ukimpa kitakacho khalas, atataka na kwa mara nyingine, atataka na kwa mara nyingine, na hatimaye hilo hilo la kuua litakalo atalifanya kwa mwanao, na hasara amekutia. Chunga ndugu yangu, chunga ndugu yangu sana kwenye itikadi hii ya masala ya sihri na kujikurubisha kwa shetani kwa analolitaka au kutaka msaada kwake. La kila mmoja kuwa na karinu minal jin, hili halipingiki, ni hadithi sahihi. Kila mmoja una jini wake, na twakubali kwa mujibu wa neno la Mtume kila mmoja kuwa na jini wake. Lakini kimimi, mimi sisemi kila mmoja una rohani wake, kila mmoja una jini wake. Ilitajwa nasi jini, jini haikutaja rohani. Lakini rohani, shekhe, riwaya iliyokuja annabii, huwezi kusema ar-rasul, kwani annabii na rasuli sio hiyo? Palipopokewa qala nabiyu ni qala nabiyu, ilipokuja qala rasul qala rasul. Huwezi sema hapa qala rasul, lakini pia kusema qala nabii. Shekhe, qala nabii pahala pake, qala rasul pahala pake. Mtume kasema kila mmoja una karini wake wa kijini, kwa maana rafiki yake. Bas sasa usema na rohan, wewe umebadilisha hapa, nafsi ni jin, khalas. Masahaba wakamwambia Mtume, hata wewe Mtume una jini karini wako? Rasulul Mustafa akasema, hata mimi nina karini wangu, walakin Allaha a'anani, walakin Allaha a'anani fa aslamu, wa fi riwaya a'anani fa aslama. Alaysa kadhalik? Mimi ninaye, lakini Mungu alinipa msaada. Kwenye riwaya sema fa aslamu, nasalimika mimi na vitimbi vyake. Na katika riwaya fa aslama, Akasilimu, fala yaamuruni illa bikhair, wangu Mungu alinipa msaada akasilimu, haniamrishi isipokuwa ya kheri. Ama ni vile vile nkafiri, mimi aslamu nasalimika na vitimbi vyake. Tukikadiria kwa yote, wetu hawakusilimu, makafiri vile vile, na hatusalimiki na vitimbi vyao kabisa. Ni kwa kuwa saa zote wako katika majaribio na saa zote huokota wengi kupitia kwetu sisi Banu Adam. Sasa kila mmoja ana jini wake. Kwa hivyo shika hapo na usimame hapo, kisha umtake Mwenyezi Mungu msaada kwa adiya almaathura ili akuepushe na vitimbi vyake. Tayib, sihiri wameieleza hivyo kujikurubisha kwa shetani na kwa kutaka msaada kwake. Al-Azhariyu asema aslu sihri, asli ya uchawi, asli ya sihri, sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghairihi, ni kukiondosha kitu kukitoa kwenye uhakika wake, ila ghairihi, kukipeleka kwenye maana mengine. Kitu ukitoe kwenye hakika yake. Mathalan, sihri ni wewe pia yaingia hii, yani masala watu hii wanaoita sihiri mato hii. Unafanyiwa sihri ya macho yako uwe huoni ya uhakika. Ile ni sampuli katika sampuli ya sihri. Mtu akufanyie mazingaumbo yake, mara karatasi aifanye kitambaa cha kufutia makamasi, mara kutolee mapakiti mapakiti ya sigara na mengineyo, yote yaingia kwenye mfumo wa uchawi, sihiri hiyo. Maanake nkusurufu kitu kukitoa katika uhakika wake. Ibn Mandhur na yeye asema fakaanna sahira, kama kwamba nchawi, na kwa kule kwa kuwa nchawi na shetani wana ushirikiano mkubwa wa usaidiano kwa kufru, hawatani kabisa. Mchawi mpaka apate shauri kwa shetani, shetani mpaka apate shauri kwa mchawi. Kwa nini? Kwa sababu watu wawili waloshirikiana katika kukufuru, ndivyo vitabu vinavyozungumza. Sasa ikiwa watu wawili waloshirikiana katika kukufuru, wewe ukiingia itakuwa watatu katika kutoa msaada wa ukafiri. Ndio hatari yake. Usifikiri mambo madogo ndugu yangu. Fakaanna sahira, kama kwamba mchawi, lamma ara albatila, alipoionyesha batili, fi surati alhaqi, kwa sura ya haki, wa khayala shay'an, akasurufu kitu, ala ghairi haqiqatihi, kwa isiokuwa uhakika wake, kad sahara shay, waambiwa kama amekiroga kile kitu, an wajhin, kukitoa kwenye njia, ay sarafahu, amekisurufu akitakavyo, akakitoa kwenye uhakika wake. Naam, uhakika wa vikambakamba ni kamba na vipande vipande vipande, lakini vikatolewa kwenye uhakika wake, macho hayakuona mvikambakamba, ikaona mvijokajoka. Na Qur'ani tukufu hii imeeleza walirusha vikambakamba vyao wale wachawi wa Firaun. Baada dhalika wakaroga macho ya watu, kwa maana macho ya watu wote yakarogwa. Baada dhalika wakitazama wakawa hawaoni ni uhakika wa vikamba, wakaona ni nyoka kabisa, wanatembea kabisa. Mpaka Musa alayhi salatu wassalamu hilo lilintisha, lilintisha shekhe, vikamba tu mara hapo hapo, biizzati firauna inna lanahnu alghalibun, kwa nguvu za Firauna sisi tutakuwa washindi, ndicho kiapo chao, kwa kuwa Firauna wakiitakidi ni Mungu haki. Musa alitishika, ndipo ukaona na uchawi hutisha, hutishika, hofu iko kwa yoyote. Usiniambie kwa hapana, utishi hutisha, japo kuwa unataka ukaze moyo uweke hofu ya Mungu, lakini kwa mwanadamu na kwa vituko walivyonao lazima hofu ipatikane. Ndipo na Musa alayhi salatu wassalam alipoona hayo hofu ikaingia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la takhaf, usiogope, Innaka antal a'la, wewe ni wa juu, kwa kuwa wewe utashinda. Wa alqa.